Katika sajili zilizofanywa na WCB ambazo hazijaleta hasara katika kampuni ya WCB ni usajili wa msanii Zuchu. Zuchu ni msanii ambaye amevunja rekodi nyingi sana katika wasanii wa kike Tanzania. Kwanza Zuchu ni msanii ambaye hatabiriki. Ni msanii ambaye unaweza ukasema leo atakuja hivi kesho akaja vile. Yaani ni msanii ambaye aliyekamilika. Zuchu ni msanii ambaye ni full package. Yaani ni msanii ambaye hauwezi ukamkalili kwamba anaimba staili gani. Zuchu kwenye singeli yupo, Zuchu kwenye R&B yupo, Zuchu kwenye zuku yupo, Zuchu kwenye taarabu yupo, Zuchu kwenye kuimba na Wakongo yupo, kafanya nyimbo alizoimba na NSB. Yaani Zuchu ni msanii ambaye ni tofauti na wasanii wengine wa kike. Kuna wasanii wengi wa kike hapa Tanzania kabisa tunajua kwamba huyu akiimba ni style yake ni hii hii, lakini ni tofauti na Zuchu. Na Zuchu atakuja kuwa msanii bora Tanzania. Yaani nakwambia hivi, baada ya Lady Jaydee, Lady Jaydee sio tunasema ndo Queen of Bongo Flava. Baada ya Lady Jaydee anayekuja kufuata kwenye generation ni Zuchu. Yaani baada ya Lady Jaydee anayefuata ni Zuchu, kwa sababu Zuchu ni msanii ambaye kwa mwaka anatoa ngoma kibafu zote zina trend. Alafu hizo ngoma hazitoi kwa staili moja. Hiyo ngoma anatoa mara leo katoa singeli, kesho katoa zuku. Yaani Zuchu hatabiriki. Zuchu ni kama Diamond. Diamond na yeye hatabiriki. Anaimba kila staili ya mziki. Kwa hiyo Zuchu nafikiri ameweza kurithi kwa Diamond. Yaani Zuchu ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa ambapo Tanzania tunatakiwa tujivunie kuwa na msanii kama huyo.
Nimejaribu kufuatilia kwa upande wa huko Kongo na Kenya. Nimeona sana sana nyimbo zake zinasikilizwa sana. Pengine tunaweza tukasema Zuchu yeye kidogo kuna namna fulani ameweza kuikuza Tanzania kwa maana ya kujulikana zaidi.
Zuchu ukisema ulinganishe Zuchu na wasanii wengine wa Uganda au Kenya wa kike, hakuna msanii anayemfikia kwa sababu Zuchu ni msanii ambaye nimekwambia anabadilika. Ni msanii ambaye ana trend Kenya, ana trend Uganda, ana trend wapi? Ana trend yani East Africa nzima kaikamata, Rwanda, Kongo, wapi Africa nzima. Lakini ukifuatilia kuna wasanii wengi wa Kenya, sisi huko hatuwajui, wa Uganda hatuwajui, lakini Zuchu ana trend huko. Zuchu anatoka hapa anaenda kupiga show Kenya, Zuchu anatoka hapa anaenda kupiga show Uganda, Zuchu anatoka hapa anaenda kupiga show Rwanda. Hakuna msanii wa kike aishatoka Rwanda, Burundi, wapi kuja kupiga show huko. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Zuchu ndiyo top, yani ndio top wa wasanii wote wa kike East Africa. Hakuna msanii wa kumfikia, iwe Kenya iwe Uganda. Na natamka hili, Kenya na Uganda hamna msanii wa kike ambaye ana uwezo wa kuchuana na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni msanii ambaye nikwambia anabadilika, anaimba staili tofauti tofauti. Unaona? Kwa msanii mzuri ni yule ambaye anabadilika. Yaani msanii hatakiwi akaliliwe. Sababu msanii akiwa anabadilika na maana anakuwa anacheza na mashabiki zake wote, kwamba mshabiki wangu mwingine anapenda Bongo Flava, mwingine anapenda Zuku, mwingine anapenda Singeli, mwingine anapenda Taarabu. Kwa hiyo ndio maana Zuchu ameweza kuwashinda wasanii wa kike hapa. Yaani nyayo za Diamond anazifuata Zuchu. Diamond ndio anabadilika badilika. Kwa hata Zuchu naye anabadilika badilika, yaani hatabiriki.
Wengi kipindi anaanza mziki wengi walisema kwamba wasanii wa kike huwa wanakuja kama hivi, mwisho wa siku wanapotea. Zuchu alimsema sana kwamba hawezi kwenda mbali kutokana na namna alivyoanza. Lakini tunaona mpaka sasa hivi ni msichana pekee ambaye mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava ambaye ameshika chati ya juu. Pengine kinachomfanya yeye ameendelea kubakia juu ni nini hasa?
Kilichofanya Zuchu aendelee kubakia juu ni kwamba yeye ni msanii kwanza anayejitambua. Alafu pia yeye ni msanii ambaye ni kama nilivyokuambia kwamba anabadilika badilika. Sisi wananchi tuna tabia kumkalili msanii kwamba huyu anaimbaga hivi, kwa hiyo tunamchoka. Ila Zuchu huwezi kumtoka kwa sababu kila muda anapokuja anakuja na flavor yake. Leo kaja na Bongo Flava kama nilivyosema, kesho anakuja na Singeli, kesho anakuja na Taarabu, kesho anakuja na R&B, kesho kutwa anakuja sijui na nini. Kwa hiyo ni msanii ambaye anabadilika na ndio maana atasurvive kwenye game. Ukimwangalia hata mama yake ameweza kudumu kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo Zuchu na yeye tumtegemea atakuja kuwa kama mamake, hataweza kuchuja mapema kwa sababu anabadilika badilika sana. Yaani sasa yeye tunamchukulia kama Diamond. Ndio maana Diamond hachuji kwa sababu Diamond anabadilika badilika, anaenda na wakati. Kuna na Zuchu naye hivyo hivyo anaenda na wakati, kwa hawezi kubadilika. Wakati ukibadilika anabadilika nao, wakati ukibadilika anabadilika nao. Sio kama wasanii wengine, yani yeye unakuta ni hip hop. Wakati ushabadilika kwenye hip hop tushatoka, bado wako huko. Wengine wameng'ang'ania zile nyimbo za taratibu za Bongo Flava. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa mapiano, mtu anashindwa kubadilika. Kwa hiyo Zuchu yeye atadumu sana kwenye game za survive kwa sababu ni msanii anayebadilika, na Tanzania tunajivunia kuwa na msanii mzuri anayejiheshimu, mwenye heshima. Yaani yeye ndio queen wa Bongo Flava Zuchu.
Sawa, pengine tutarajie kuona akichukua tuzo za msanii bora wa kike Afrika.
Yeah, yani kama zile tuzo za Tanzania Kilimanjaro Awards zingekuwa bado zipo, Zuchu angekuwa shababuruza sana wasanii wote wa kike. Lakini sasa kwa kuwa hazipo, sasa hivi anakimbiza katika tuzo nyingi sana za nje. So unaona nje anachukua, anaendaga nje huko, anaenda BET wapi huko kote, anaburuza. Yeah, Zuchu ni msanii mkubwa. Yaani Zuchu msanii wa kumfananisha naye, wa kumlinganisha naye kwa sasa ni kama akina Tiwa Savage. Akina Tiwa Savage yao wapo wasanii, yani akina Tiwa ni level za akina Tiwa Savage, akina nani, kina Rihanna hao. Yaani Zuchu angekuwa Marekani nafikiri angekuwa anashindana hata na Rihanna kwa mziki wake, sababu yule ana kipaji afu anabadilika. Sidhani kama anaweza kushindwa kuchuana na Rihanna. Sema tu ni kwamba yuko Tanzania ambako mziki wetu ndo uchumi wa mziki wetu ndo kama huko hivyo. Lakini angekuwa yuko Marekani angeweza kuchuana sana huko.
Miongoni mwa mambo yaliweza kufanya aonekane kuwa tofauti sana ni pale alipoalikwa na Young Africans pale katika Yanga Day kwenda kutumbuiza yeye kama msanii pekee. Pengine namna alivyofanya vile, ile inawezekana ikawa ilimuongezea heshima kwa Afrika nzima.
Yeah, Zuchu lile tamasha la Yanga Day alilifanyia haki na Yanga wakukosea kumchagua kwa sababu walimuona ni msanii ambaye ni mwenye uwezo, ni msanii mwenye kuweza, na ndio maana Yanga wakamchukua. Nafikiri mpaka Yanga wakuchukua ina maana washakupima viwango vyako kwamba wewe viwango vyako vinaendana na jinsi ambavyo utakuja kuperform pale. Kwa ndio maana hata Young African wakamwamini, wakampa ile show, na ile show aliua, na ile show sio kwamba ile show ndio ilimfanya awe mkubwa. Yeye ndiye alifanya ile show iwe kubwa Afrika, yeah. Kwa sababu sasa aliperform hapa da. Na maana kama aliperform hapa da, wengi waliofuatilia walifuatilia kwa sababu walivutiwa na kwamba Zuchu atakuja kuwepo.
Miongoni mwa Zuchu bwana, hatujawahi kusikia skendo mbaya mbaya kwake kwamba pengine leo yuko na mwanaume fulani, lakini utasikia baadhi ya wasanii wengine wa kike utasikia yuko na mwanaume huyu yuko na hivi. Kwa nini Zuchu wewe hivi vitu haionyeshi kwake?
Kama nilivyokuambia kwamba Zuchu ni mtoto wa Kiislamu, kufanya muziki sio kwamba eti ni uhuni. Yeye anajua kanuni za dini, ndio maana anajiheshimu. Na anajiheshimu sana, na ndio maana Diamond kaamua kufanyaje kumuoa. Ya, ni msanii ambaye anajiheshimu. Ndio maana wengi wanasema sasa hivi kwamba ana ujauzito, lakini ukimwangalia Zuchu hajaenda sijui photoshoot kupiga picha, sijui ionekane tumbo, sijui onekane nini kama wasanii wengine wanavyofanya. Hiyo inakuwa inadhalilisha msanii. Unaona ni mambo ambayo katika mila zetu za Kitanzania sio zetu kupiga tumbo picha. Unaona yeye anajiheshimu, yuko vizuri mpaka sasa hivi hata watu hawaelewi. Kwa hiyo Zuchu ni msanii mwenye heshima, anajiheshimu. Ndio maana unaweza ukasikia skendo mara ametoka na huyu, mara amekwenda na huyu, mara yuko na huyu. Yeye sio mambo yake. Yeye anazingatia dini yake inavyosema na anazingatia kufanya mziki wake kwamba mziki ni kipaji changu, sio kwamba eti niwe muhuni ndio nifanye sanaa. No, anajiheshimu, anajielewa. Ndio maana tu na skendo yoyote kwamba Zuchu kuna mtu fulani, bali tunajua kwamba Zuchu yuko na Diamond tu. Hatujui kusikia kwamba yuko na mtu mwingine, yuko na Diamond tu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mtoto mzuri na hizo sifa anatakiwa apewe mama yake mzazi, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yeah.
Pengine WCB wanapaswa kumshikilia vizuri huyu mdada.
Yeah, WCB pale apata kuja patokee msanii wa kike mwenye uwezo mkubwa kama Zuchu. Unajua unaweza kuwa una uwezo alafu una nyota. Ila Zuchu ana uwezo alafu ana nyota. Ushaelewa eh? Kwa katika wasanii wote wa kike watakao kuja pale WCB, tuseme sasa hivi Zuchu atoke kuja kupata pengo la kuziba kipaji cha Zuchu pale kwa msanii wa kike mwingine atakaye kuja, itakuwa ni ngumu sana, sababu ni msanii yani ana bonge la kipaji sana kusema kweli.
Pengine tusubiri kupata comment za watu wengine, labda kuna msichana mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi ya Zuchu, labda tusubiri comment.
Kwa hapa Tanzania hakuna. Hakuna msanii yote ambaye anafanya vizuri kama zaidi ya Zuchu, kwa sababu Zuchu, kwanza fuatilia Zuchu. Zuchu nyimbo zake leo utasikia kaimba hii. Uzuri wa msanii ni kubadilika. Ukifuatia wasanii wakubwa kama Michael Jackson wote walikuwa wanabadilika, mara kaimba hivi, kaimba style hii, kesho kabadilisha style hii. Kwa hiyo Zuchu ndio level zake watu kama hao. Tanzania msanii kabisa tunawakali kwamba anajua kuimba hivi, anaimba hivi, anaimba hivi. Lakini Zuchu yeye kila style anaimba na anapiga kila aina ya style. Kwa hiyo huyo ni msanii kamili, yani ni full package, ni msanii ambaye ni full package, maana ana uwezo wa kuchezea sauti yake. Kwa hiyo ni msanii ambaye Tanzania hii hakuna msanii anaweza kufananishwa naye. Sawa basi, waje wajifananishe kwamba anazidiana uwezo, lakini kwenye nyota hawamfikii. Ndio maana ana trendi mpaka kesho Zuchu. Yeah.
Wow, kufikia hapo nikushukuru sana.
Asante.